Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Pale Nyeri mambo yamechemka and Nairobi County. Kitu ya kwanza tunaangalia Nyeri County. Pale Karatina. Hey, a member of parliament Eric Wamumbi alikuwa ameandaa kikosi ambayo pia inaenda ku make sure wana disrupt ile mkutano ya wale close allies wa Rigathi Gachagua ambao walikuwa wanaandaa meeting yao ku make sure wanaanza protest. Unaona watu wangu, wanaanza protest against the humiliation of Rigathi Gachagua. Unaona watu wangu? And guys, in this week William Ruto amekuwa akisumbua upande wa opposition zaidi. Uliona jinsi ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa attacked, Peter Salasya alikuwa attacked, Governor Natembeya amekuwa arrested. Unaona watu wangu? So mambo yamechemuka completely and I want you to pay attention step by step because now guys, ukiangalia vizuri it is like Rigathi Gachagua anataka kufanya nini? Kujionyesha kwamba ako na usemi upande wa mountain and William Ruto pia anajaribu kadri ya uwezo wake ku make sure anafanya nini, ana silence Rigathi Gachagua upande wa Mount Kenya asikuwe na usemi wowote. Unaona watu wangu, and William Ruto anatumia Eric Wamumbi, a member of parliament, ili ku make sure pia anaandaa goons wake wa ku make sure ana disrupt hiyo mkutano. So guys, mambo yamechemuka. Number 2 guys, kwa hii video in Nairobi, health workers wa Nairobi County wana protest and police officers walijaribu kutia gas hawa health workers wakati ambapo walikuwa wana protest. Acha tuanze na hiyo, angalia mambo.
Wewe nilikuwa zamani
Yaani niambie chini na ndani mimi mfano Unaona watu wangu, so William Ruto ameshindwa na kazi and that's why unaona wakati ambapo hawa health workers wanaanza kuandamana kwamba kila kitu haifanyi pale, unaona watu wangu, na malipo iko duni, kila kitu iko duni hapa nchini Kenya, then William Ruto anaamua kutumia wanapolisi. Unaona watu wangu, na ndio maana nakwambia usiku na mchana kwamba William Ruto is a one term president. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka upande wa Nyeri County jinsi ambavyo nimekuwa nikikwambia pale ni fireworks, ni fireworks. Lazima polisi walikuwa waingililie kati ili ku make sure wana disrupt hizi mikutano zote miwili. Unaona watu wangu, ya upande wa William Ruto na ya upande wa Rigathi Gachagua. Usahau ya kwamba hii Karatina iko ndani ya WAMUNYORO and Rigathi Gachagua ndo mkubwa wa WAMUNYORO. Na hii wakati ambapo William Ruto anaamua Eric Wamumbi aweze kuandaa hii kikosi pamoja na goons, ujue Rigathi Gachagua pia anajaribu kuandaa wake ku make sure ana silence wale wa William Ruto. Na usahau ya kwamba Rigathi Gachagua alituambia kwamba yeye ako saizi na security enough ya ku make sure wanakabiliana na serikali na goons wa William Samoei Arap Ruto ambao watakuwa wanakuja kudisrupt meeting zake. Unaona watu wangu? So guys, and show me like video ili kuonyesha kwamba una support, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena guys, mnaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee na akupiganie kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, angalia jinsi ambavyo mambo yalichemuka pale. Saizi maandamano tu ndio inashuhudiwa hapa nchini Kenya. Hey, angalia mambo.
Guys, so William Ruto hakuwa anataka hii kikosi ya Rigathi Gachagua kuendelea kufanya maandamano ama kuanzisha maandamano. Because hizi guys, tunaarifiwa kwamba kuna maandamano inaenda kuonekana hapa. Kuna maandamano inaenda kuonekana hapa nchini Kenya ambayo itatingiza nchi ya Kenya. So tuendelee kuomba zaidi. Unaona watu wangu, lakini tunaendelea kuomba tukiwa na target ya kupeleka Kasongo nyumbani, Kaongo kaende nyumbani completely. Because ni yeye ndo analeta hizi vurugu zote. Unaona watu wangu, because naye kama yeye yuko ndani ya serikali, why is it that anaendelea kupiga watu wenye wako nje ya serikali? Watu kama na Rigathi Gachagua, yeye kama anaamini ya kwamba aliimpeach Gachagua. Wanatuambia Rigathi Gachagua is impeached person. Hawezi vie any seat. Why is it that now wanaendelea kumpiga? Si wao wafanye tu shughuli zao, wako ndani ya serikali, wako na kila kitu. Waachane huyu jamaa afanye siasa zake. Unaona watu wangu. So guys, another story of the day ni kwamba Oscar Sudi anataka kushambuliwa pia ama kuwa arrested. Unaona watu wangu, wananchi wana demand kitu kaa hiyo. Because now unaona kama hii statement ya Rigathi Gachagua kusema kwamba iwapo mtaiba kura 2027 hii nchi itachomeka. Then kama hiyo ni problem na ndio mnataka ku arrest Rigathi Gachagua, why is it that msi arrest Oscar Sudi kwa kusema kwamba kura zisipotosha tutafanya nini? Tutaiba zingine. Kwa nini msi arrest even Oscar Sudi? That's why unaona residents pia wamejam. Na hii ni speech ya Oscar Sudi, sikiza. Unaona watu wangu. So now na ndo residents pia wa Kenya pamoja na region tofauti tofauti wamejam. Kama mbaya iwe mbaya, Oscar Sudi pia aweze kuwa arrested. What are your thoughts? Uniambie kwenye comment section.
Ruto must go. Kwa video. Hakuja tuue.
Unaona guys, so William Ruto hakuwa anataka hii kikosi ya Rigathi Gachagua kuendelea kufanya maandamano ama kuanzisha maandamano. Because hizi guys, tunaarifiwa kwamba kuna maandamano inaenda kuonekana hapa. Kuna maandamano inaenda kuonekana hapa nchini Kenya ambayo itatingiza nchi ya Kenya. So tuendelee kuomba zaidi. Unaona watu wangu, lakini tunaendelea kuomba tukiwa na target ya kupeleka Kasongo nyumbani, Kaongo kaende nyumbani completely. Because ni yeye ndo analeta hizi vurugu zote. Unaona watu wangu, because naye kama yeye yuko ndani ya serikali, why is it that anaendelea kupiga watu wenye wako nje ya serikali? Watu kama na Rigathi Gachagua, yeye kama anaamini ya kwamba aliimpeach Gachagua. Wanatuambia Rigathi Gachagua is impeached person. Hawezi vie any seat. Why is it that now wanaendelea kumpiga? Si wao wafanye tu shughuli zao, wako ndani ya serikali, wako na kila kitu. Waachane huyu jamaa afanye siasa zake. Unaona watu wangu. So guys, another story of the day ni kwamba Oscar Sudi anataka kushambuliwa pia ama kuwa arrested. Unaona watu wangu, wananchi wana demand kitu kaa hiyo. Because now unaona kama hii statement ya Rigathi Gachagua kusema kwamba iwapo mtaiba kura 2027 hii nchi itachomeka. Then kama hiyo ni problem na ndio mnataka ku arrest Rigathi Gachagua, why is it that msi arrest Oscar Sudi kwa kusema kwamba kura zisipotosha tutafanya nini? Tutaiba zingine. Kwa nini msi arrest even Oscar Sudi? That's why unaona residents pia wamejam. Na hii ni speech ya Oscar Sudi, sikiza.
Ya pili, mimi nataka niseme sisi wote ni Wakenya. Unajua, nimesikia watu wengi wanazunguka. Unajua hii madharau ndogo ndogo iko hii Kenya ni ya watu wachache wenye wanafikirianga sisi wengine ni others. Yaani hawa ndio wenyewe, sisi wengine wote ni others. Sisi wote ni Wakenya na hatuende mahali. Na nataka niambie hawa wakora wako huko Nairobi wa mtandao, wale wananunua vijana na pesa kidogo. Na najua hiyo tabia iko all over, hata hapa Baringo iko. Kuna viongozi wako na tabia mbaya. Badala ya kusaidia mtu pesa ya afanye biashara apone, afadhali nikitoka hapa leo nilikuwa nimesaidia mtu mmoja na huyo mtu mmoja apone. Eh? Ushinda kuchukua shilingi 10,000 unapatia vijana shilingi 1,000 moja, unasema tusi ule, andika ule, mwambie ule. Sasa nikuulize wewe, ukitusi mtu kwa Facebook ama kwa WhatsApp, utakuwa umetoa hiyo mtu makucha hata kwa mkono?
Si ni kuandika tu hapo vitu tu inasomwa tu kama kawaida, inapita. Mbona huyu mtu asichukue 50,000 asaidie kijana mmoja afanye biashara? Na ndio unaona hii WhatsApp nilikuwa naona inatisha watu wengine na hii Facebook. Mimi nashinda na watu, mimi ni mtu sistuke na sitishiki na hizo vitu. Na ndio tulisikia niliambia wajuzi. Nasikia wengine wanasema, oh, huyu William Ruto ni term moja. Oh, huyu William Ruto. Tulifumulia Kibaki, my friend. Wakati ya Kibaki, mkikumbuka, wakati Nyayo alitoka, uchumi ilikuwa mbaya. Na Kibaki akang'ang'ana. Lakini hakufanya na mwaka moja, hakufanya na miaka 2, hakufanya na miaka 3. Alifanya na miaka 4, miaka 6. Ndio nchi ikashika laini. Sasa huyu wetu amepata tu juzi uongozi, hajamaliza mwaka 2, kuna mwenye anasema pale Ruto must go, wewe sijui nini. Kama hiyo mimi uliwedia Ruto. Hapo ngoma nyigura nini? Kinyiti. Wakasa kwa wakasa. So metebi chitab kanyo akile ne Ruto must go, mami. Wakas. Mama yokinye. Kwani ule nini kirianya kurgele. Hawa watu wanatuambia ati William Ruto must go. Tunataka tuwaambie hawa, mtupatie nafasi tuongee 2027. Na mjipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachorwa amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi. Yeah. Wewe utatangulia kwa kaburi. Kwa sababu kama ni mtoto wangu anachora mzazi mwingine, si kama amenichora mimi mwenyewe. Wewe mtoto wako ukimruhusu aandike vitu mabaya kwa Facebook ama achore vitu kama hizo, ni kwanza ameanza na wewe mzazi mwenye hiyo boma. Ameanza na wewe kwanza. Ni wewe ameua, sio mtu mwingine. So tunataka tuambie hawa watu vitisho baridi, mtafute watu wengine wa kutisha. Sisi wengine ni hustlers. Huyu William Ruto ni mtoto ya mtu tu, alikuwa anauza kuku nini nini. Mimi mwingine alikuwa na makanga. Na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali. Makawas. Mmoja kana vijata wale kumulwilia na Ruto. Matingalia anawalia. Maka moyo wake so otebi kikire ngap komi alak chebo kacheleni. Arap Ruto. Kiakas akot age komwoe eng yo. Chito age nekikion eng yo kole Arap Ruto ni kobo tamit agenge. Mami kiy nekikwai. Ngamwoiwok rani.
Ile matokeo choko yakwa.
Unaona watu wangu. So now na ndo residents pia wa Kenya pamoja na region tofauti tofauti wamejamu. Kama mbaya iwe mbaya, Oscar Sudi pia aweze kuwa arrested. What are your thoughts? Uniambie kwenye comment section.
Tumesikia umeenda kutafuta Natembeya, umeshika. PK Salasya umeshika. Gachagua ndio huyu umeshika. Kileo wetu umeshika. Wewe Gachagua mlikuwa naye kwa ofisi moja. Umetoa Gachagua, wa Kenya tumenyamaza. Ndio huyu tena umeweka polisi wamekaa kwa boma yake. Hao polisi wanafanya nini kwa boma ya Gachagua? Waachilia hiyo maneno mara moja. Na ikiwa utaachilia bwana Mheshimiwa Ruto, tutaandamana. Usifikiri Gachagua ni mtu kidogo hivyo. Gachagua ni rais. Kama wewe vile uko rais. Tunakuomba, nchi ya Kenya inataka ikuwe na demokrasia. Umechukua Raila, umeficha, umeweka, umefunga kamba. Umechukua Mudavadi, umefunga kamba. Umechukua watu, umeweka paka ndani ya jikoni. Unataka nani aongelee sauti ya Wakenya? Wakenya saa hii Kakamega hapa, hata mtu kupata shilingi 200 ni ngumu. Mudavadi ulituahidi ya kwamba tutakuwa na pesa kwa mfuko. Saa hizi kila ukiangalia hata OCS wamejaza watu kila saa ni wizi, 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 kwa sababu inji inaenda vibaya. So rekebishe inji. Unachukua pesa yetu, unanyang'anya watu pay slip, unakata pesa, unaenda kuchengea manyumba. Kwani sisi Kakamega tutakula nyumba?
Mimi ninajiuliza tu swali moja na nauliza serikali yetu swali moja. Kwa nini mnyonge hana haki? Gachagua alisimama akatengeneza chama yake. Gachagua tumekuunga mkono. Mheshimiwa Rais, najua unajua ya kwamba tumeunga Gachagua mkono.
Mbona umeinuka kusema unataka kushika Gachagua? Makosa yake ni kukataa wizi kwa kura. Hata wewe saa hii wakakupigia kura na uibiwe, hautalalamika. Gachagua ako right, kura haitaibwa hii mwaka. Hata mtoto mdogo atatoka kwa nyumba kutetea haki. Kura itapigwa kwa haki, na mahali penye itaibiwa tutaandamana mpaka tufike pale tujue kwa nini wanatunyanyasa. Tukipiga kura, mtu mwenye tumepigia sio mwenye anachukua kiti. Hapo tumekataa. Mnajua mipango zenu, ndio sababu mnafuatilia Gachagua vile amesema kura hazitaibwa juu amekuwa huko anajua chenye mnafanyanga huko. Mtu kama Sudi ako na mashtaka ya kujibu kotini, ndio inatakikana ashikwe aende aseme anataka kutoa wapi kura zenye anasema atajazia kura zisipojaa. Gachagua amekataa tu wizi kwa kura.
Sudi juzi alisema kura zisipojaa atatafuta kura achaze. Ukishika Gachagua kwa sababu alisema anataka kura za haki, tunataka pia ushike Sudi umweke ndani atuambie kura zenye atachaza atatoa wapi. Sababu wezi wa kwanza ama matamshi mbaya kuharibu serikali ni Sudi. Mheshimiwa Rais, chenzi sisi vijana wazee walikukataa. Vijana ndio tulisimama na wewe. Wakati tulifika wakati wa kwanza kuuliza haki yenye ulituambia kama vijana, ulianza kutuua. Umefika mahali umeshika opposition yetu ili tungekimbilia, umeweka kwa serikali. Gachagua ameanza kutengeneza opposition, sisi tupeleke malilio yetu tusikie, ndio huyo anataka kutafuta umshike. Tunakuambia ukweli, saizi ni mchana. Iwapo utashika Gachagua uwekwe ndani. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ukishika Gachagua uweke ndani, sahau mambo yenye uliona 3 months ago. Mambo itakuwa mbaya na upanue cell. Hawa wananchi wote tutaenda kwa cell na tutakuja Nairobi, tutafunga njia na kama utaweza kuua watu wote, shika Gachagua uweke ndani. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Natembeya atoke ndani mara moja. Sababu ni wezi wengi ambao uko nao ndani ya serikali na tunawajua. Na ukitaka kujua kuja kwa ground tutakwambia. Gachagua anatafuta maoni kwa wananchi. Pia wewe tafuta maoni kwa wananchi. Usikie serikali yako inatoka wapi na inaenda wapi. Wacha hao watu wenye wamenona tumbo kwa ofisi yako ati wanakuadvise, wanakupoteza. Sisi hata wananchi tumetosha kukuadvise sababu umepotea. Nje hatuna pesa, vyakula hakuna. Jana mtu mwenye aliona TV, kuna watu wanatoka Kariza, chakula imebaki miezi 2 ishe. Mheshimiwa Rais, shughulikia maneno kama hayo. Acha kushughulikia maneno ya kwanza kukimbizana na Gachagua.
Asipo withdraw hiyo mambo ya Gachagua na asipo withdraw hao maaskari wako kwa Gachagua, hii Kenya hatuna uaminifu na serikali, hatuna uaminifu na usalama wa serikali tena. Wachilia Gachagua, na iwapo utashika Gachagua, panua hizi seli zote, sisi tuingie ndani wote, hatutabaki nje. Na iwapo utashika Gachagua utuache, I promise you Mr. President, na siogopi, biashara yote itasimama hii Kenya, tutasafiri tena Nairobi, tufunge barabara na hutatusumbua kuanza kushikashika watu ovyo ovyo. Mtu kusema tu mambo ya IEBC iwe na haki, ana makosa. Mtu kusimama na wananchi at least pia sisi tunasikika hapo, tujue ujue kilio yetu, ana makosa. Umelewa kina Faruku kwa State House yako, umelea magavana ambao wanaiba State House yako, ushiki watu, unataka kushika watu ambao wanatafutia amani, wanatuunganisha pamoja. Tuheshimu na uheshimu Gachagua. Gachagua ndio upinzani wetu. Ulichukua upinzani ukakaa nao huko. Gachagua ndio mpinzani wetu tuko naye kwa sasa. Ukimshika unataka tukuwa na mpinzani mgani wa kututetea? Mheshimiwa Ruto, respect us immediately. Please, I'm giving 12 hours. Withdraw those officers to get away out of homes of Gachagua. Thank you.
Wanataka kushika Gachagua, amekosa nini? Gachagua anataka tu kusema ya kwamba kura zikuwe na haki na wanataka kushika yeye. Kwa nini wakati Oscar Sudi alisema kura zisipojaa yeye atajaza na wajashika yeye? Kama wanataka kushika Gachagua, wakuje washika, hata sisi watu wa Kakamega tuko tayari na yeye.
Hii ndiyo serikali ya kwanza. Badala ya kufanya maendeleo, ni serikali ya kupigiwa kura, ishike, ikiachilia, ishike, ikiachilia. Hiyo ndio maendeleo tunatafuta, na hiyo ndio serikali tunataka. Kwa uongozi kama huu hatutaki. Uongozi wa kudhulumiwa hatutaki. Uongozi hauna kazi hatutaki. Uongozi wa kibaradhuli hatutaki kabisa. Na tunaambia watu kama serikali kuu wawaachilie viongozi wetu. In Kenya we have freedom of speech. Let people talk their mind. After speaking your mind, it will either be true or false. Lakini kama kuongea kwetu ndio jambo linauma rais na maisha, rais anaogopa ukwe. Let our leaders free. Let our youth who are abducted, I was into the movement, be set free. This is a free nation. Let's exercise our democracy And live as per the constitution.
Gachagua kusema ya kwamba iwapo kura itaibiwa hakuwa na makosa. Ni sawa mtu kuambia don't be silly, amekuita mjinga?
Hapana.
Anakuambia don't be silly so that you take precaution. Gachagua ana right ya kusema hiyo, na kama kuna makosa urekebishe. Mtu kama Natembeya ni wetu, na kwa nini wakikosoa serikali yeye anakuwa mkali? Wakati Mheshimiwa Ruto alipokuwa katika serikali ya Uhuru, alikuwa anakosoa Uhuru kila wakati na Uhuru hakumshika.
Kwa majina naitwa Collins Alulu, mimi ni mkaaji wa Kakamega. Gachagua hakuwa na makosa yote kusema ile kura yenye ilifanyika mwaka 2007 kama inaweza fanyika mwaka 2027 vita inaweza kuwa mbaya sana Kenya hii. Hakumaanisha alisema vita inaweza fanyika mwaka 2027. Alikuwa anaomba kura kama ni ule chairman wa IEBC mwenye amechaguliwa, inafaa kama kura inaenda kupigwa iangaliwe kimakini. Ule mwenye atakuwa amechaguliwa kama atakuwa ameshindwa abebe mikono aseme ameshindwa. So sisi kama vijana tunajaribu kuangalia, tunaona Gachagua kusema ukweli ndio imefika mahali ameanza kuangalia upande wa kushikwa. Tusikuwe tukiongea, tukisikia mtu akijaribu kuongea na anaongea ukweli, mnaanza kushitumu kama vijana. Sisi kama vijana tunaomba tu kwa heshima, tafadhali wachilia Gachagua akuwe huru na atembee kama naibu wa rais.